Kuombea wito wako na huduma yako. Andika. Katika huduma kuna kipengele cha kuombea huduma yako, kuombea wito wako, kuombea vipawa vyako, kuombea talanta zako. Shatabahida zuki maadaya nila duzi maanakuskabaya. Kwa hiyo kuna kipengele cha kuombea. Usikae muda mrefu bila kuombea wito wako. Kinachowasaidia wengi hapa ni kwa sababu unaye kiongozi au mtu anayeombea karama zenu. Hicho ndo kinachosaidia. Lakini mi nataka udevelop habit ya kuomba wewe mwenyewe. Nataka ukue kiasi cha kuombea karama yako wewe mwenyewe. Twende kitabu cha Thesalonike, angalia Biblia inasema, kwa hiyo twaombea ninyi siku zote ili weje? Kwa ajili ya afya, kwa ajili ya kupata pesa. Kwa hiyo twaombea ninyi siku zote ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmestahili kuitwa kwenu. Ni special prayer ya calling, sio vitu vingine. Ili Mungu awahesabu kuwa mmestahili kuitwa kwenu, akatimiza kila haja ya wema wa kila kazi ya imani kwa nguvu. NIV. With this in mind, how I wish kila mtu awe na hii kwenye mind yake. Lakini wewe kwenye mind yako kuna gari, ndoa. With this in mind, we constantly pray. Tena sio maombi tu ya mara moja, constantly. We constantly pray for you that our God may make you worthy of his calling, and that by his power he may bring to fruition your every desire for goodness and your every deed prompted by faith. Mungu awafanye kuwa mnastahili kwenye wito aliowaitia. So kuna wito Mungu alikuitia. Lakini kwa sababu Mungu amekuita, unajua kuna watu wengine wanakuambia, kitu cha Mungu ni cha Mungu tu. Hizi ni sentensi za wavivu. Usije ukaongea sentensi kama hiyo. Hii ni sentensi ya watu careless. Mungu akikupa amekupa tu. Then Yesu alikuwa anafanya nini mlimani? Na ni mwana wa Mungu. Alikuwa anafanya nini? Tena maandiko yanasema kila siku. Nitafutie andiko. Kila siku alienda kulala mlima Mzeituni. Wewe unalala wapi kila siku? 6 kwa 6. Alafu unasema I am a son of God. Na kuna mahubiri, unajua kuna mahubiri cheap cheap siku hizi. Very cheap na yanaharibu vijana wengi. Ndio maana vijana wengi they are not powerful. Wanafanya vitu kwa msisimko tu na kuiga. But havitoki hata rohoni, vinatoka kwenye hapa akili. Mahubiri cheap cheap ni pamoja na Yesu alifanya kila kitu kwa ajili yangu. Huwa mimi nawapa msemo, Yesu alifanya kila kitu. Yesu alimaliza ili uanze. Yesu akumaliza ili ukae. Yesu alimaliza ili uanze. Ndio maana Biblia inasema nimeonyesha yote kwa kielelezo ili mfate. So kama aliomba tunaomba, alifunga tunafunga. Hakufunga ili wewe usifunge. Alifunga awe kielelezo ili ufate. Wewe mwenzako, Yesu alimaliza ili uanze. Each day Jesus was teaching in the temple. And each evening, sema each evening. And each evening he went out to spend the night on the hill called the Mount Olives. Pia sema kila siku alikuwa akifundisha. Na kila jioni alienda kwenye mlima wa Mizeituni akalala huko akiomba. So watu wanafikiri Yesu alikuja kweli, Yesu alikuwa analala majumba ya kifahari. No, not even a single day. Every evening alikuwa anaenda kwenye vilima vya Mizeituni. Alikuwa anatafuta nini? Si mwana wa Mungu huyu? Si vitu vyote viliumbwa kwa yeye? Si malaika Gabriel alitoa ujumbe atakayezaliwa ni mwana wa Mungu? Siku ile wakati anazaliwa, jeshi la malaika lilikuja likamsifu Mungu, likadhihirisha kwamba huyu ni Mungu. Alikuwa anatafuta nini? Wito sio kitu unakaa nacho hivi alafu unafikiri utachanua. Especially unapoanza kuona vimuujiza miujiza, unapoanza kuona umechanua chanua, watu wamekusifia mara mbili tatu, kwisha. Na kuna kipindi kibaya cha wito wako kufa kama watu ambao wanafurahia huduma yako. Dangerous. Hata watumishi wakubwa wengi wanaangukiaga hapa, ambao kila mtu wow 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 wow. Tena wanaanza kufanya comparison. Umewapita wengi. Na wanasema ya ya ya. Sasa kitabu kile cha Thesalonike kinasema Mungu afanyeje? Hawape kustahili katika wito. Maana yake Mungu awape neema ya kukaa sawa sawa na mlivyoitwa. So wito unaombewa, huduma inaombewa. Na katika kuombea huduma zingatia mambo yafuatayo. Andika. Katika kuombea huduma na wito zingatia mambo yafuatayo. Jitenge wakati mwingine na watu, omba kama alivyofanya Yesu.
Sawa sawa na kitabu kile Luka 21:37. Niwekee andiko jingine linalosema Yesu alikuwa akijitenga na watu. Biblia ya Kiswahili inatumia neno kujiepua. Biblia ya Kiingereza inatumia neno to withdraw. Yesu alikuwa akiji withdraw akienda mahali kuomba. So jitenge, jitenge. So unapotaka kuombea wito wako sometimes jitenge. Unajua kwa nasema jitenge? Kwa sababu wito au huduma itakufanya kila wakati huo unakuwa available kwa ajili ya watu. So usipokuwa careful, wito wako unadumaa. Kwa sababu kila wakati watu wanakuhitaji. Na ninapozungumza wito sizungumzi mahubiri tu hapa. Wito ulioitwa hata kama ni kutoa misaada kwa yatima, haina maana utakuwepo siku zote kwa ajili yao. Withdraw sometimes, kamuulize Mungu akupe direction, kitu gani kinafuata. Nenda kwa Mungu akupe more power, more wisdom, more knowledge. Wewe unakaa hapo na spend knowledge yote, unakaa hapo na spend nguvu yote, unabaki empty. Unashangaa unaanza uzito. Sijisikii sasa. Maana anasema katika kitabu kile cha Luka 5:16, anzia Luka 5:15. Lakini habari zake zikaenea. Habari za nani? Sema sifa. Neno habari zake zikaenea, sifa zikawa nyingi. Lakini habari zake zikaenea, wakakutanika makutano mengi wamsikiliza na kuponya magonjwa yao. Imagine. Wangapi wanasikiza? Wangapi wanasikiza? Wangapi wanasikiza? Punga mkono wako hivi. Habari zake za Yesu zikafanyaje? Neno kuenea maana yake ilileta watu wengi zaidi. Kadri habari zinavyoenea, Biblia inasema kaongeza wagonjwa. Kadri habari za Yesu zinavyoenea, wakaongeza wahitaji. Kadri habari za Yesu zinavyoenea, wakaongeza watu kumsikiliza. Lakini walipoongezeka, Yesu akashtuka. Anzia 15 tuende 16 wote. Lakini habari zake zikaenea, zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi. Kwa hiyo habari zilivyoenea, watu wakafanyaje? Wakaongezeka. Biblia inasema wakakutanika makutano mengi wamsikiliza na kuponya magonjwa yao. Yeye akafanyaje? 16. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akienda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Hakuwa na maana ya kwamba hawapendi. Don't be available every time. Wewe kila saa unatuimbia hapa. Lini ulienda kufunga? Yahweh. Ndio hujajitenga. Unatuimbia nini kila siku? So be careful, watu watakusifu. Wow, that was powerful. Yeah. Yeah. Unakufa. Naongea na wengine ni watumishi wakubwa hapa. You will die spiritually. Yesu anaona wagonjwa wale pale. Unafikiri Yesu, kwani Yesu akanalinga? No, Yesu akana na. Nikienda kukaa na hawa, nitatumia nguvu yote, nitatumia hekima yote, nitatumia ujuzi wote, afu nitabaki mimi empty. Let me go and ask my Father in heaven. Najihubiri mwenyewe upande huko. Pokea magari. You see? You see? Lakini pamoja na yote wapokee, wamepokea vizuri. Wamepokea vizuri. Hii sio imani ya kawaida, hiyo ni imani ya kupata gari kweli. Now listen. Yesu wa Biblia inasema wagonjwa, I don't know unajifunza nini kwa Yesu. Jamani, hii ni darasa la watenda kazi kanisani. Mnapotenda kazi kanisani, mnapokuwa viongozi kanisani, mnapokuwa ni wahudumu kanisani, nyie mnatumiwa kwa karama, mnatumiwa kwa huduma na vipawa. Kuna wakati unatakiwa uji withdraw hata kama ni masaa. Go somewhere and ask God for direction. Usitumike kwa kumzoea Mungu. God is like this, God is like this, God is like this. Nikiombea wagonjwa naombea hivi, nikihubiri nahubiri hivi. Yo. Na ndio maana kuna wahubiri hawana jipya. Akiapia tu mtu anajua anataka kuongea hivi. Hello mbinguni. Nataka niende taratibu mnielewe. Rudisha andiko langu. Maandiko yanasema habari zake zikaenea, especially unapoanza kujulikana. Mtego huo. Ukianza kujulikana ni mtego. You don't feel urge to pray anymore. Uhitaji kusoma neno kwa sababu unajua kwa unaenda na ule ujuzi. Ukianza kujulikana ni hatari. Ukianza kusifika ni hatari. Ukianza huduma yako kugusa watu wengi ni hatari. Maandiko yanasema Yesu Kristo habari zake zikazidi kuenea na makutano mengi, maanake wakaongezeka wamsikilize na kuponya magonjwa yao. Wakaongeza wagonjwa, wakaongeza watu wenye shida, wakaongeza watu wa kumtafuta, wenye kutaka kumgusa wakaongezeka. Maandiko yanasema walipoongezeka, mstari wa 16, naipenda 16, lakini yeye akajiepua. Niwekee kwenye NIV hilo andiko, akajiepua. But Jesus often withdrew to lonely places and prayed. Yesu alijiwithdraw, alijitoa. Maana neno kujitoa, people they don't understand. Maana alikwepa.
Kati yao wamemzunguka huyo hayupo. Kuna mahali pengine maandiko yanasema Yesu Kristo leo kukimbia watu, alipoenda akashuka akakuta wamemsubiri. Alafu akamwambia, Rabi, umekuja saa ngapi hapa? Sio kama umeshakusomea andiko. Tulikuwa tunakutafuta. Na wakati anashuka hivi alikuwa anatoka mlimani. Unakuta mtu kila saa anapigiwa simu. Mchungaji, naomba uniombee hivi. Anachukua simu, anaomba. Anachukua saa, utakufa kiroho. Sijasema usiombee watu. Wewe unaombeaje watu bila kurudi kwa Mungu wako aliyekutuma? Unaumwa wapi? Kitovu. Shika. Shika hapo hapo. Halo, naongea na mchungaji. Ndiyo yeye. Mchungaji Katapila hapa. Yes, nashukuru nimekupata online. Maana nilikuwa napiga line ilikuwa busy. Yeah, naombea watu wengi leo. Yeah, mimi bwana nimelala jana nikanyonyolewa nywele. Kamata kisogo. Ni maombi mazuri, lakini huwezi kuwa always online, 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 online. Mimi nashangaga a man of God anajibu message zote kila leo. Sio kwamba ana upendo sana, ana shida. Yesu Biblia inasema ratiba yake ya kujiepua ilikuwa ni often. Maana kila siku kuna muda ambao alikuwa hapatikani. Wewe unapatikana kila saa. A man of God online kila saa. There's a problem na huyu man of God. Mimi najali sana watu. Unajali watu kuliko Yesu? Prophet Katapila. Unajali watu kuliko Yesu ambao Yesu alikuja kuwafia. Yesu alikuwa anawaacha na withdraw. Pia sema naenda mahali pasipo na watu, in lonely places, and he prayed there. Then akarudi. Unakaa na mtumishi hujawahi kusikia kabisa. Mtumishi ana muda wa kwenda kumtafuta Mungu na unaendelea kukaa naye mwaka mzima. Ministry unatakiwa upate muda wa kuomba. Na watu wengi wanafikiri Yesu wakati anaenda kuomba alikuwa anaenda kuombea watu. No. Watumishi, naomba nafundisha jambo la ndani sasa. Watumishi wengi wa Mungu ambao wako powerful, wanapoenda kuomba hawaendi kukuombea wewe. Ni mara chache tunaambia tukuombee wewe kwenye maombi. Tunapoenda tunaenda kuombewa, mahusiano yetu ya kihuduma sio ya kiroho. Oh my God. Mahusiano yetu ya kihuduma na Mungu. Maana yake unaenda kujishape kumsikiza Mungu zaidi. Unaenda kujishape kupata direction zaidi. Ndio kinachotupeleka. Kwa ukija na unakuja na new revelation. Bwana amesema hivi. Ndio maana ukimwona Moses akienda mbele za Mungu akirudi anasema God said, Aruni fanya hivi. God said, wewe fanya hivi. Wazee wote Biblia inasema ukienda waite wazee waambie hivi. Maombi ya watumishi ni kwenda kupokea instructions. Sasa watu wengi hata mjui kuomba, unaenda kusema ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Baba nijaze, Baba nijaze. Akujaze. Father, I pray for more wisdom. Ndio maombi ya watumishi. What should I do? Maombi ya watumishi ni nifanye nini? Ni kumuuliza Mungu nifanye nini? What's next? So unajifunza unajua mpaka Mungu anasema okay basi endelea. Mpaka Mungu anakuambia ngoja tuone anaishia wapi. You don't ask your creator. Ulijiita. Is that your ministry? Na ndio maana huduma yako ya watu wengi haichange, iko vile vile. Sawa una hivyo vipawa. Sawa una huo ufundi, but Mungu ana namna nyingi. Njia zake hazichunguziki. Anza kukuambia now from today stop this, anza hii. Ni watu wake, usiwatreat wa watu wa Mungu kama ni wako. Mungu ndiye anawajua better wafanywe nini. Unawahubiri watu wa Mungu au unahudumia watu wa Mungu kwa staili zako. Unakuja unatamka neno unalotaka. Fungua Biblia. Inawezekana ni neno zuri lakini Mungu hajakutuma. Na watu wanafikiri watu wakishangilia ama mahubiri yana nguvu. Watu wanaanza kushangilia, Mungu amenuna. Be careful. Watu wanaanza kushangilia, Mungu amenuna. Sasa sijakutuma. Siku moja Daudi aliamka asubuhi. Daudi, mfalme Daudi, mambo ya kutokumuomba Mungu hayo shida. Hakuuliza kwa Mungu. Maandiko yanasema na Daudi alikuwa na kawaida kila kitu anamuuliza Mungu, but one day akamake big mistake. Maandiko yanasema aliamka asubuhi akahesabu watu. Mungu akamwambia, kwa nini umehesabu? Na ilikuwa ni kawaida kufanya sensa katika Israeli. So kuna vitu ambavyo ni kawaida kuvifanya, lakini that particular day Mungu hataki. You don't get it upande huu. Huwa nawaambia wanakuwa inawezekana it's a very nice song, but that day Mungu hataki huo wimbo, lakini mnakariri. Haujui kusikia wanakuwa wimbo ni huo huo. Kwa sababu washirika wanafanyaje? Wanaupenda.
Mungu anaweza kuwa anataka asifiwe kwa maneno mengine. You need to ask God, my dear. So Daudi akaamka siku moja asubuhi akasema, na hesabu watu. Akaita sensa. Mungu akakasirika, na ukienda kwenye maandiko alimwadhibu. Kitu kidogo tu kuhesabu watu, ambacho ni cha kawaida. Mpaka ungemuuliza, kwa Mungu kuhesabu watu shida nini? Mungu akamwadhibu Daudi. Na ilikuwa ni mara ya kwanza sensa? No, sensa zilikuwepo. Mungu ndiye alikuwa anawaambia hesabuni watu, na alichokumwambia Musa hesabu watu kuanzia umri wa miaka 20 na kuendelea, hesabu. Aliyokuambia utumishi wengi hesabu, hesabu, hesabu. Na Daudi aliyokuhesabu huko nyuma, lakini this time akamwambia why umehesabu bila kuniuliza? Siku moja nilishakupanga ratiba ya kubatiza watu. Siku moja mwaka fulani hapa nimepanga ratiba ya kubatiza watu, nikaota ndoto. Nikaona watu wanakuja kubatizwa na wasukuma kama mbuzi unamsukuma kunywa maji. Nilipoamka nikasikia sauti, sijakuambia wapeleke, sio muda wake. Nikaahirisha, nikaja hapa kanisani nadhani mkundi, nikasema sasa tunaahirisha ubatizo mpaka nitakapotangaza. Ubatizo ni kitu kizuri. Yes. Ni mapenzi ya Mungu. Yes. Amekutuma wakati huo. No. So watu wengi wanafanya vitu kwa liturujia. We are spiritual people. You have to be spiritual. You must hear from the Holy Spirit. Lazima Roho Mtakatifu aseme. La sivyo inakuwa dini. Sio kanisa, inakuwa dini sasa. Dini ndo wanafanya vitu ambavyo kadri vilivyoandikwa na kupangiliwa. Hiyo ni dini. Sisi sio dini. Sisi ni watu wa kiroho. Kwenye dini, no problem. Dini wanaandikiwa kabisa. Watasali hivi, watafanya hivi, ibada imepangwa hivi. Lakini watu wa kiroho wanajua katikati ya ibada Mungu anaweza kuleta kitu tofauti. They are ready for anything at any time. If I'm communicating, nione mkono wako. Sema Mungu nisaidie. Sikusikii. Sema Mungu nisaidie. Unaomba msaada kwa Mungu sio kwangu. Mungu nisaidie. Katika huduma ulionipa, katika wito ulionipa, niwe na muda wa kuomba, kuiombea huduma yangu, nijue hekima, nijue maarifa, nijue njia ya kuendea, nijue nini nifanye na kipi nisifanye, kwa namna gani, kwa kutumia watu gani. Hayo yote naomba unanisaidia nikiingia kwenye maombi. Amen. So Mtume Paulo aliombea Wathesalonike, aliwaombeaje? Akasema naomba mstahili, Mungu awape kustahili wito wenu. Na waombea mstahili ule wito mliopewa. Maana kuna watu hawastahili ule wito. Maana yake hawako kama neno kustahili, maana yake hawako katika, hawaulingani, hawafiti. Hii neno inakaa vizuri. Hawafiti kwenye wito. Kwa hiyo tuwaombea ninyi siku zote ili Mungu, na sio maombi ya siku moja. Biblia inasema siku zote. Na Yesu naye alienda kuombea huduma siku zote. Maana yake every day, andika kitu hapo. Every day lazima uwe na muda wa kuombea your calling. Every day, hata kama ni dakika 10. Go somewhere, say, Father, in the name of Jesus, I pray over my calling. I pray for my ministry. I pray for my spiritual gifts. Let my spiritual gift manifest. Let me know your will. Lead me according to your word, according to the will of the Holy Spirit. Pray. Wewe unaenda tu unaamka, shushu, unachukua Biblia, wewe. Unaamka mwingine ni mhudumu kanisani, unakuja kushika watu. Unaamka. Mwingine ni mhudumu anakuja kuchukua mabegi ya watu pale mlangoni, unayashika, umemwomba Bwana. Hao ni watu wa Mungu, sio watu wako. Unatoka tu unaanza kuwekea watu mikono, unaweka tu, unaweka, unaweka. Utaulizwa siku moja, unaweka tu mikono, unaweka, weka tu. Ni watu wako hao. Kuna aliyewafia kwa damu ya thamani, muulize. So every day, Yesu Biblia inasema kila siku alienda kuomba. Na wewe lazima. Hii haina cha kufunga au kutokufunga, inawezekana hata hujafunga, but you have time basi. Wengine wajasiri hadi wanakuja madhabahuni hawajaongea na Mungu hata dakika 20. Hey, you are so powerful, eh? Hey, unajiamini? You are powerful. I admire you. I admire your courage, madam. Unakuja tu hivi, unavaa tu sare, unakuja unashika mixer. Kama hakuna watu wabovu kanisani kama watu wa media. They don't pray, most of them. Alafu anashika kamera kila siku zinaharibika. Kwa nini zisiharibike na majini ya bibi yako na mizimu yenu? Kwa nini isiharibike TV? Wako, they are in the flesh, eti wanategemea ule ujuzi wao wa VETA. Nonsense. Be spiritual. Hili ni kanisa. Hata kiti kinahitaji neema ya Mungu kikishughulikia. Hii sio nyumba ya kwenu. Unaita ujuzi wa VETA hapa. Vitu vya Mungu mnafanya ovyo ovyo tu.
Biblia inasema lolote mfanyalo kwa neno ama kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu. Unafanya kwa ujuzi wako. Ogopa. Mwingine anakuja kusafisha, ona. Hapa napohubiri hapa. Na unaka anakuja anasafisha hivi. Did you pray? Hii ni kabati ya nyumbani kwako. Haya, kuna wengine wanatuhesabia hela. Ndio maana tupate hela humu ndani. Yuko kwenye hela anahesabu, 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 anahesabu. Kimetoka kugombana huko. Kimetoka kutukana na mdomo mrefu kama bichao. Hapa kuja kutuhesabia hela. You don't ask God, Baba anaenda kugusa hela za watu wako. Ni hela takatifu. Hata muogopi. Ni hela zilizotolewa madhabahuni, watu wamezitoa na matatizo yao. Unakuja kuhesabu hela za watu careless. Wakati mwingine hata unaandika mahesabu yako sawa. Kijinga kijinga hivyo. Wow, you are powerful, eh? Yesu mwenyewe alikuwa anaogopa. Unamletea watu, watu wamejaa, watu wamejaa. No. Nilivyoomba jana na leo ni tofauti. Hebu niende kwa Mungu wangu kwanza. Anambia Mungu, naona watu waliowaleta leo. Nafanyaje? Yesu mwana wa Mungu anaogopa. Wagalatia, andiko la mwisho. Wagalatia 1:15 mpaka 18. Hebu tujifunze kwa Mtume Paulo. Wagalatia 1:15 mpaka 18. Wito wa Paulo ulikuwaje? Na Paulo aliombeaje wito wake? Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Paulo alikuwa amefanyaje hapo? Ameitwa kwa neema ya Mungu. Kama mlivyoitwa wote ni kwa neema ya Mungu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Aha. Alipoona vema kumdhihirisha mwanae ndani yangu ili niwahubiri mataifa. Wito alioitwa ulikuwa ni wito kufanyaje? Kuwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. I like that. Do you know kuna watu wengine mmeitwa afu napenda kwenda kwa watu. Nimehubirije? Vipi nilivyoimba pale? Nimeua eh? Na mlivyo machawa, mwana umefunika. Au wanakuonyesha kwa vitendo. Unasema. Na ukitoka pale muondoko unabadilika. Mizimu inasema wow, anakaribia kwenye eneo letu. Kiburi kimeinuka kama shetani wake. Tunakushangaa upo kanisani tena. Kwanza unaanza kurudi nyuma hivi. Sasa Paulo anasema nilipoitwa sikutaka mashauri watu. Sikutaka watu wanipetipeti. Ah, you are powerful. Ah, mkutana na Yesu Dameski. Yasema akawaepuka watu. Ngoja uone alichofanya. Paulo alifanya kitu cha ajabu mno. Angalia. Wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa wao waliokuwa mitume kabla yangu. Akwenda Yerusalemu wala. Bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Alienda kukaa, maandiko mengine anasema alienda kukaa kwenye desert wa Arabuni. Alienda kukaa wapi? Desert ni nini? Ni jangwa. Alienda jangwani Arabuni. Mitume wanaulizia, jamani, tunasikia kuna mtu anaitwa Paulo alikutana na Yesu pale Dameski. Yesu akampa huduma, yuko wapi? Hawakumpata kwa muda wa miaka 3. Angekuwa wewe umekutana na Yesu Kariakoo, mama, aya wote mlionisema njoo, aya wote mlionisema njoo, si Yesu ndiyo akanitokea mama. Mungu ameniambia hubiri Injili. Aya naenda, nenda, nenda, nenda. 3 years wanamtafuta Paulo, hayupo. Yuko jangwani. Na tuendelee kusoma, angalia. Kisha baada ya miaka 3, mingapi? 3 years. Eti Mungu amtokee Jordan huyu. Hapa hapa watu wanatubu hapa hapa. Nisikilize mimi nimeitwa. Rudisha, eh? Kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Kefa ni Petro jamani. Ili nionane na Kefa nikakaa kwake siku 15. 15 days yuko kwa Kefa. Hajaanza kuhubiri. Na akatoka jangwani ameenda kwenye prayer na Petro. Aliangalia wale mitume ambayo yuko serious na maombi, Petro. Akaenda kwa Petro. Hajahubiri yote. Watu wanafikiri nani? Paulo alipokutana na Yesu pale Dameski akaanza kuhubiri. No. Aha. Kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu nilionana na Kefa nikakaa kwake siku 5. Ishia tu hapo. Baadaye akaja akaonana na Yakobo pia ambaye kwa ndugu yake Yesu. Lakini inaonyesha jinsi ambavyo alikuwa ametulia kwenye maombi akitafuta direction. Imagine mtu unaitwa kuwa mtumishi, wewe kuwa mhubiri wa mataifa, na kipindi kile mataifa walikuwa hawana injili. Unakurupukaje kwenda kuhubiri mataifa ambao hawana torati? Unaenda kuhubiri mataifa ambao hawana maandiko ya Musa. Unaanzia wapi? Inua mikono miwili juu. Sema Baba, katika jina la Yesu, nimejifunza jambo la muhimu asubuhi ya leo, ya kwamba katika maisha yangu ya utumishi Haijalishi huduma ulionipa, iwe ya madhabahu au nje ya madhabahu, nahitaji kuwa naomba, nahitaji kuwa na muda na wewe, nijitenge na marafiki, nijitenge na watu, nijitenge na chakula, nijitenge na anasa, nijitenge na starehe, nipate muda na wewe. Naomba hii neema iniangukie, naomba hii neema inishukie ya kuwa naomba ninapotenda kazi kwa jina la Yesu. Simama, sema kila aina ya nguvu ya giza ambayo imeniingia kwa ajili ya sifa za watu, kwa ajili ya uzembe wangu mwenyewe, kwa ajili ya kiburi, niachie. Nahitaji kuanzia sasa niwe na muda na Mungu wangu. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Yes, in the name of Jesus. Kila nguvu ya giza iliyoingia kwa sababu ya sifa za watu ikaharibu wito ambao Mungu amekupa, ikataa in the name of Jesus. Mwambie Mungu, ninahitaji kuwa na muda na wewe, muda wa kukusikiliza, muda wa kukutafakari, muda wa kulisoma neno lako, muda wa kupata direction kutoka kwako. Pray somebody in the name of Jesus. Masupe etelekibra atelebiada shile pelekia baada ida kuve elemana mina supe elekida ando miradigo sarabahasa likapea jile ruza paligadela ba jine kodemele indali paliganova likrus katelekia ba shile liamanta lirozuve elemande supre entelekida baata reposa tayakapaya ida krebele suka tayaba jida baradiga velemende supe etekia mezupa ata kayaba edebe eda ina no seli anteliko nove ina lerusa la prade kelebida replosete kepaya kataya ba adelebada.
In Jesus name.
Amen.
Sema kila hatari iliyoelekezwa kwenye wito wangu kuniharibia huduma yangu, kunikatisha tamaa, ninaisimamisha. Pray kwa nguvu, omba kwa nguvu hili. Simamisha kila hatari iliyotumwa kukuharibia wito, kukuharibia karama, kukuharibia huduma, kila nguvu ya kukatisha tamaa, roho ya uzito, roho ya uvivu, kemea, kemea.
Yes. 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 Yes.
Somebody pray.
Kemea hiyo roho ya hatari ya kusimamisha wito wako, ya kuharibu wito wako. Kila kilichotumwa kwenye wito wako ili kuleta uharibifu, kikemee, kikemee, kikemee kwa jina la Yesu. Kila aina ya uvivu uliotumwa kuleta uharibifu kwenye wito wako.
Listen, listen. Shh. I don't know, unaombea wito wako au uombee so God give me this. Hatuna maombi haya siku ya leo. Ni wito wako kwamba Mungu, ninapalilia wito wangu. Kuna vitu ambavyo natakiwa unavikemea kwenye wito, ni kiburi, ni majivuno, ni uzembe, roho ya uzito, sawa, ataki za magonjwa, unanielewa? Maneno, makwazo, hivi vitu vinashambulia wito. Inua mkono, sema kwa jina, nataka uombe. Sema kwa jina Yesu. Kila wadudu wa kiroho wanaoshambulia wito, ikiwemo kiburi, roho ya majivuno, ikiwemo roho ya uzembe, uvivu, uzito, mashambulizi ya afya, kila aina ya nguvu ya giza inayonishambulia kwenye wito wangu, na kusimamisha we roho, simamisha. Prayer. Somebody pray.
Yes, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Simamisha hawa wadudu wa kiroho, hicho kiburi kinachoinuka, hiyo hali ya uzito unayoinuka, mashambulizi ya magonjwa yasimamishe in the name of Jesus. Kila maneno yaletayo makwazo yanayotumwa kwa lengo la kuharibu wito wako yasimamishe in the name of Jesus. Kila hali ya uzito iliyoachiliwa, iliyowekwa kwa lengo la kuharibu wito wako isimamishe, ikatae, ikemee in the name of Jesus. Mezupe elekidava jile manusko preida, kila roho ya uzito tunaikemea, kila roho ya uzito.
In Jesus' mighty name.
Amen.
May God bless you. Mpigie Yesu makofi. Inua mikono nikuombee. Kama alivyosimama Mtume Paulo akawaambia Wathesalonike ya kwamba iwastahili kama walioitwa kwenye wito wao. Ninakuombea na wewe unanisikiliza leo, na unanitazama kwa njia ya TV, kwa njia ya mtandao ya kijamii. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyo akastahili kama ulivyomuita, asimame vema kwenye wito wake. Wito na majaribu yake, wito na vitu vinakatisha tamaa, huduma ina vitu vinashambulia. Hayo mambo yatakapotokea, mpe kusimama mtu huyo, mpe kusimama mtu huyo, mpe kushinda makwazo, mpe kushinda aina ya mashambulizi kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu mtie nguvu, Roho Mtakatifu mtie nguvu kwa jina la Yesu, mpe kusimama. Kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilia Yesu aliye hai. Somebody.